Kama viongozi wa Kiislamu katika nchi hii ya Kenya, tumesikitishwa sana na tukio ambapo waziri wa elimu katika nchi hii Profesa George Magoha anaonekana akimshambulia mwanahabari wa kike kwa sababu ya mavazi yake ya Kiislamu na kumuona kama kuwa alikuwa anawakilisha kundi la kigaidi. Hili linatusikitisha sana, na hasa tukizingatia kuwa ni maneno matamshi ambayo yametoka kwa kiongozi wa hadhi kama ya Magoha. Na pia inatusikitisha tukio hili limetokea wakati ambapo kuna matatizo ya kisiasa, wakati ambapo viongozi wote wanatakiwa kutangaza amani na utengamano. Tukizingatia katiba yetu inatambua tofauti zetu za kidini, za kikabila na za kijamii, inasikitisha sana kuwa kiongozi kama waziri wa elimu anaweza kuzungumza jambo kama hilo. Kwa hivyo tunaomba shirika ambalo linahusika na kushughulikia matamshi ya chuki, hate speech, liweze kuchukua hatua muafaka. Pia tunaomba wale wanaosimamia vyombo vya habari waweze kulichukulia hili jambo kwa uzito, na tunamuomba pia Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ndiye mwajiri wa huyu waziri aweze kuchukua hatua, kwa sababu kitendo hicho kinavunja haki ya jamii na hasa haki ya wanawake wa Kiislamu na pia waandishi wa habari, inawavunjia haki zao za kikatiba. Na tungeomba Wakenya wote na hasa viongozi waweze kujiepusha na matamshi kama hayo ambayo yanaweza kuvuruga amani katika nchi hii. Asanteni.
The government of the Republic of Kenya. Kwanza wewe unatoka wapi?
Nairobi.
Who are you representing? Because if you are representing Al-Shabaab, I will not answer you. Which TV station?
NTV.
NTV. Yes, NTV is a good station, so I will answer you.